Kwa majina naitwa Alexander Alfred Mhagama, ni mkazi wa mtaa wa Baruti, kata ya Kimara, wilaya ya Ubungo. Kimsingi leo nimekuja katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi, nimechukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Baruti. Mimi nasema kwa maoni ya kwangu, kiongozi huwa ni sauti ya watu wanaopaswa kujua kama wewe ni malaika au sio malaika, ni wale wanachama wanaokutuma. Kwa mfano mimi hapa, mimi nimekuja hapa baada ya kusukumwa na wanachama wenzangu na wasio wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla, ya kwamba wewe kwa namna unavyoshughulika na mambo ya kijamii, unatufaa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Na mimi baada ya kupata maoni yao ndio maana nimekuja hapa. Sijaja hapa kama mwamba kwamba mimi ndio naweza. No, nimekuja hapa na nategemea kuwa sauti ya wananchi badala ya mimi kuwa, yani badala ya mimi kutangulia mbele, wananchi ndio watakao nielekeza unafanya hiki, unafanya hiki. Tuna wajibu wa kuunganisha watu katika mtaa wetu kwa ajili ya kutafuta. Huwezi kutafuta maendeleo kabla hujaunganisha watu wakiwa separate. Kwa tuna wajibu wa kuwaunganisha jamii ya wana CCM na wasio wana CCM. Ndio maana kama tukichaguliwa, mimi nikichaguliwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nitaongoza wasio na vyama na walio na vyama. Lakini pia sisi kama mtaa wa Baruti ni mtaa mkongwe, ni mtaa wa siku nyingi sana, lakini kwa bahati mbaya hauna hata kipande cha zege wala kipande cha lami. Ukiona kuna barabara ya lami katika mtaa wetu, basi ujue labda ni wananchi walijichanga changa, tukachanga changa kidogo tukatengeneza kitu fulani. Lakini sisi tunaamini serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hana shida. Anachosubiri yeye ni sisi kuomba kwamba tuna shida hii. Ofisi ya serikali ya mtaa ni kazi ya kujitolea. Mimi nafasi ya mwenyekiti haina mshahara, ni kazi ya kujitolea. Kama ni kazi ya kujitolea, basi ionekane ni kazi ya kujitolea kweli, na sio kuhamishia majeshi pale miguu yote ndani na kazini uendi muda wote upo serikali ya mtaa. No, no, no. Pale wala sio chuma, wala sio sehemu ya kuchuma, wala si, lazima twende tukafanye kazi zetu. Tutakapofika muda wa kwenda serikali ya mtaa tukafanye kazi serikali ya mtaa. Ndio maana wanataka kiongozi ambaye anafanya, una kazi zako, una source of income ya kwako. Kwa hiyo pale unaenda kwa ajili ya kuvolunteer tu, ni kazi ya kujitolea. Sasa ukiona mtu amekaa kuanzia saa 12 kuanzia Januari mpaka Disemba yuko pale, halafu kazini saa ngapi? Ulisema una kazi zako unafanya saa ngapi? Kwa hiyo yale matamanio ya wananchi tunakwenda kuyafanya kwa nguvu kabisa, kwa kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Na hata nikwambie, kura za Mama Samia Suluhu Hassan, kura za mbunge, kura za diwani zina determine na huduma tutakayo provide pale serikali ya mtaa, ya kwamba kama huduma yenyewe ni hii ya serikali ya mtaa, Chama cha Mapinduzi ndio kinafanya hivi, tunasubiri nini kukipigia Chama cha Mapinduzi kwa diwani na mbunge na rais? Kwa hiyo ushindi wa Chama cha Mapinduzi una determine zaidi huduma tutakayo provide wale ambao kama tukifanikiwa kuwa wenye viti wa serikali ya mtaa, tukishirikiana na kamati za maendeleo za mtaa, ndio tutatengeneza kura nzuri za rais, mbunge na diwani.